Yes, of course, kutokea hapa pande hizi za Mbezi Beach niko na mchizi ambaye anajulikana kama B Levo, Baba Levo, Baba Manyumba bana, au sio? Nakubali sana. Inakuwaje bro?
Mimi niko poa, nashukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kiko vizuri, tuko hapa Wasafi. Nimefurahi kukutana na Mike ya Global again. Tuko hapa, yes.
Au sio? Nakubali sana. Unaona cheni nini la WCB limechili hapo kifuani?
Hili lipo hili cheni la hela nyingi, asoba Diamond aliweka uwekezaji mkubwa asoba, na mimi natunza kama kumbukumbu asoba ya zawadi kutoka kwa bosi wangu. So that is yes.
Ili gharimu kama shingapi hivi tukumbushane kidogo.
Kwa hiyo alivyoniambia ni kama toto ni kama inakwenda kwa kama milioni 14 mpaka 16.
Au sio?
Yeah.
Tunamwona Harmonize bana kaingia gym nini, anakata tumbo. Baba Levo vipi yeye hataki kupunguza punguza kitambi na nini?
Mimi nimekonda kwa miaka zaidi ya 20, nimenenepa miaka miwili, najikondesha vya nini? Acha ninenepe hata miaka 10, nitakonda hapo mbeleni.
Baba Levo bana aliposti Instagram bana anatutishia bana, anasema comment kama ngapi hivi afu mimi nawaambia nani ambaye anafunga ndoa na Diamond. Hii ikoje?
Suni kutakuwa hakuna namna yote ya kuweza kuendelea kuficha nini kinachoendelea. So nasubiria nipate maelekezo ili tuone, kwa sababu najua Diamond hataki mke wake atajwe.
Okay.
Au sio bwana? Sasa na mimi kukaa na siri ni kazi ngumu. So tunaangalia namna ya kuweza kufanya ili tusiharibu na kazi pia. Na sio bwana, lakini kiuhalisia mimi nitataja.
Okay.
Kwa sababu naona kama sababu Diamond wewe ni habari. Sasa wewe huwezi kuwa eti unaishi na jini. Sasa bwana, ni mke ni shetani. Kama ni mke wako, wewe ni bosi wetu, lazima tutataja.
Au sio?
Au sio bwana? Sasa naangalia utaratibu mzuri wa kuweza kulitaja hilo jina kwa kupata backup ya Mama Dangote. Nataka nimzunguke Diamond. Nitumie backup ya Mama Dangote ili akinishambulia huku Diamond nakimbilia kwa Mama Dangote kunitetea.
Au sio?
Yeah.
Sawa bana. Tumeona bana uliweka herufi A pale, lakini mtu ambaye anamfahamu anaweza kafunga ndoa na Diamond Platnumz ni Zuchu, lakini ile A hatuioni pale kwenye Zuchu. Hii ikoje hii?
Nimesema tutataja baada ya kuweka utaratibu mzuri. Kwa hiyo usihofu. Au sio bwana? Kwa sababu hata Zuchu ana Zuhura. Au sio bwana? Nadhani utaelewa, utanielewa vizuri tu. Soon tutataja na watu watapata kujua ni nani au nini kinachoendelea. That is yes.
Au sio?
Yeah.
Diamond amepata tuzo ya heshima bana. Hii ina maana gani kwa nyinyi ambao mpo karibu na Diamond?
Kwa mimi ninavyoona alistahili kupata tuzo ile na alistahili kupata more than. Ukiangalia tuzo jinsi zilivyokuwepo pale, Diamond angekuwepo, ujue kabisa ni kwamba angeweza kuchukua karibia zote. Umeona bana? Kwa kitendo cha ku step kurudi nyuma kimewapa nafasi watu wengine kuweza kupata hizo tuzo. Na ukiangalia pia makosa ambayo yalifanyika kwenye hizi tuzo, tunaamini kwamba mwakani hayatajirudia. Watu watakuwa wako makini kuhakikisha kila kitu kinachofanyika kimefanyika katika utaratibu ambao uko vizuri. Umeona bana? Hizo mistake zote ambazo tumeziona, tumeona kuna category ambazo zilikuwa zimetengenezwa kabisa mwanya kwamba hii category achukue Harmonize. Kwa mfano category ya msanii bora wa mwaka, umeona bana, wa kiume. Kwenye hiyo category Alikiba hakuwepo wala Marioo. Kwa kulikuwa hakuna kizingiti chochote. Umeelewa vizuri? Wamemwekea watu ambao ni wepesi. Lakini wangemwekea Alikiba nadhani asingeweza kutoboa, kwa sababu Alikiba tayari kashachukua msanii bora wa Afrika, East Africa. Kwa hiyo mtu ashachukua msanii bora wa East Africa, afu utamnyimaje msanii bora wa kiume kwa kuna nchi yako? So that is so hizo mistake na ujanja ujanja wa hivyo, naamini kabisa huko mbeleni kutakuwa hakuna.
Kuna wakati ulimdisi bana Whozu, unamwambia bana hakupaswa kuwa kwenye category ile ya msanii bora wa mwaka, au sio?
Yeah.
Uliona kama Whozu hafai kuwepo pale au hii ikoje hii?
Uliona alishinda. Yeah, sasa umeona jinsi kilichotokea. Mimi nilikuwa namuokoa aibu isimkute. Yeye ni kielele, anataka kuendelea kuwepo. Haya, tukaona mtoto akililia embe, si unampa ili apate kipindupindu. Mtoto akililia embe, mwache apate kipindupindu.
Au sio?
Nilimshauri, lengo nilikuwa ni kwamba kwenda kumtolea aibu kwa sababu nilikuwa najua anaenda kushindwa. Lakini sasa ni mtu ni kielele ameng'ang'ania, haya nenda, au sio bana? Kapigwa na kitu kizito katulia sasa. Nadhani sasa hivi ndo atakuwa ametulia. That is kwa sababu sisi tunajua vitu ya.
Au sio? Lakini pia hii ikoje hii ya kusema Baba Levo bana anapanda sana mabodaboda na nini? Whozu alisema hiyo kwamba labda waweke tuzo hizo labda unaweza ukapata kwa upande wako.
Mimi nikwambie tu wazi, mimi siwezi kuweza kuacha kupanda bodaboda kwa sababu nina hela ya kupanda chochote. Na hela ya kupanda ndege, na hela ya kupanda gari, na hela ya kununua gari, na hela ya kupanda taxi, na hela ya kupanda Uber, na hela ya kupanda chochote. Au sio bwana? Lakini nikipanda bodaboda nilikuwa nimeamua kupanda bodaboda. Si hela hizi hapo. Hizi zote si ni hela hii. Kwani taxi ni shilingi ngapi? Si mzigo huu hapa.
Huu ni nini?
Au sio?
Hizi ni nini?
Nyingi sana.
Hizi ni nini? Hizi ni nini? Lengo langu kubwa ni kuhakikisha watu hawanipangii, haiwezi.
Haujadondosha usijali.
Watu hawanipangii mfumo wa maisha yangu mimi. Mimi naishi maisha ambayo naamini mimi kwangu ndio sahihi. Hao watu wengine wakiongea na kila kitu, mtu just mwache mtu aongee, ajifurahishe nafsi yake. Lakini kiuhalisia ni kwamba fedha zipo na riski Mungu amesaidia, riski inaingia. That enough. Sasa mtu akiongea unamwacha naye ajifurahishe. Yes.
Nimeona bana umeposti bana, umemposti Kajala alafu umeandika hongera sana. Kuna nini hapo katikati? Au ndo kuna ile A ambayo mwanzo wa jina la
Kajala nimempa hongera kwa sababu ya muonekano wake. Upaja upaja. Aso bana, oh, yuko vizuri. Aso bana, yes, yeah.
Hamna kingine.
Kwa hiyo hayo mengine ni umeongeza wewe, lakini mimi ninavyoona ni hivyo. Lakini cha pili, buyu alilolipiga nalo nime support. That is very nice.
Umeposti unamwambia Kajala kwamba akatae. Ulikuwa unamaanisha akatae nini?
Kwani bila Kajala tuna mambo mengi ambayo anatakiwa akatae. Kuna mtu alikuwa anataka kumtumia hela, nikamwambia asizipokee.
Baba Levo, mbona unatupanga hivi mwana?
Sasa wewe ndio unataka kunipanga, unataka nikujibu majibu yako unayataka mwenyewe. All in all, I'm good. Watu wakae tayari naenda namsubiria Mama Dangote amalize kufuturu. Tukae naye tuongee naye nione namna kama ataweza kutoa nafasi ya kuweza tumtaje mke wa Diamond. Hakuna namna.
Inaweza ikawa lini?
Sasa yeye Mama Dangote ataniambia tumtaje lini. Nataka nishirikiane naye yeye kwa mara ya kwanza. Sijawahi kushirikiana naye kwenye chochote. Au sio bwana? Hatukagi naye, siongeagi naye kwenye hili, inabidi tukae kama familia tuone namna ya kwenda mbele.
Lakini kuna taarifa hizi bana za chini chini zinasema kwamba Kajala bana akamwambia mwanasheria wake anataka kumshtaki Harmonize kuhusiana na kumposti posti ya mabango na nini. Kuna ukweli wote kuhusiana na hilo?
Mimi sijui chochote.
Lakini unasema na mambo yenu ya chini chini mnajua na nini ndio wala
Hamna, imeisha hiyo ndugu yangu. Mambo ya kila ndege anatafuta kiki na nini, mimi ya mambo na mimi I don't care.
hivi ile inaweza ikawa ni kiki. Lakini inaonekana kama anamtaka sana nini.
Basi imeisha hiyo.
Au sio? Lakini pia umezungumzia kuhusiana na buyu, amekula buyu. Amemlia nani buyu Kajala?
Umeona kama ni mtoto amependeza, nguo alizovaa amewaka.
Hatujamaliza bana Baba Levo.
Bana.
Hatujamaliza. Amezungumzia mambo mengi sana kuhusiana na Diamond kuoa, si atamuoa nani, amesema atafuatilia na atataja jina kwa sababu bana hawezagi kukaa na siri. Tumezungumzia pia michongo ya Harmonize pamoja na Kajala, kile ambacho nafahamu kuposti kwamba kumwambia Kajala akatae ameweka sawa, au sio? Mnaitwa Brains, hii hapa ni Global TV. I'm out man and I'm done.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka tunakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.